Lako la Kiislamu, ibada ndio inaanza inakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naomba Waislamu wenzangu wote tuvae kanzulendi Magomeni. Tupigieni namba za simu, ogopa matapeli, delivery tunakuletea mpaka ulipo. Vazi hili sasa hivi ndio miezi yake ya kushamili. Sie miezi yake ni kila siku vazi linashamili. Kwa hiyo tupende kuvaa hili vazi kwa siku zote, sie mpaka siku ya ibada au sie mpaka siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili vazi linaheshimika muda wote. Kwa hiyo naomba leo Waislamu wenzangu, ndugu zangu, wapambanaji, sawa, wanaharakati, watembea kwa miguu, tuvae kanzulendi. Iko Magomeni pale. Sawa, mnaniona babu yenu mimi. Kila nikiamka nabadilisha majoro. Alafu labda nikwambie, kuna wengine wanavaa kanzu hilo linaburuza. Unaenda pale kanzulendi wanakushoneshea unavyotaka. Bwana nibanie hivi, tumbo lionekane kidogo, tumbo liingie ndani, ni seti hivi. Si unaona babu yenu? Kila nikiamka napiga majoo mapya. Napiga vitu vya ukweli. Sawa. Kwa hiyo naomba watu wote leo Ijumaa karimu tuende pale Kanzulendi tukatoe oda zetu tushoneshewe. Mwezi wa Ramadhani unatakiwa Muislamu yote uwe na kanzu 50, kanzu 100. Kwa sababu kila siku ubadilishe kanzu. Kila kukicha mchana alzuri unabadilisha kanzu. Kwa hiyo twende ukatoe oda pale Kanzulendi mapema. Usije baadaye ukasema hujaambiwa. Ni sehemu pekee, ni sehemu inaoshonesha kanzu za kibabe, kanzu za ukweli. Unachagua tu kitambaa hichi laini hakiingii maji, kitambaa hichi cha linene, wanakushonea pale Kanzulendi Magomeni. Kwa hiyo usiulize mtu, wengine wana chuki, wana usuda. Dotto Magari Kanzulendi iko sehemu gani? Ni pale pale Magomeni Chipolopolo kwa madalali. Wala upotei. Jamani, twende tukavae. Haya mavazi ya heshima sasa hivi, ili vazi unaingia kokote. Ili vazi unaingia hata kwenye mikataba kwa watu fudenke. Vipi bwana? Anakuja influencer. Kwani unapiga kanzu sio kila siku influencer majinsi, unachomekea vimoka vimeshogea mbele kama pelege, unajibadilisha tu ghafla. Twende tukavae kanzulendi. Sawa? Twendeni tukavae. Huo ndio mwamko wa sasa hivi. Tuvaeni kanzulendi, mwezi mtukufu wa Ramadhani umekaribia. Mashehe wangu watu wa misikitini tukatoe oda. Tumemaliza. Wasomi hai.